E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje bwana? Hope you good and fresh kabisa, na hii ndo wakati ambao of course tunakuwa tunasogezea mastori makali sana ambayo of course ameweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza ku make headline kwa kiasi kikubwa sana. So well and good bwana, kuna issue nyingi ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii ambazo of course zimekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana. Direct ni kutokana na kwamba zinawahusisha watu ambao wanaweza nikasema ni public figure kwa namna moja nyingine, ambao wanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na idadi kubwa ya watu, na hii ndio kitu ambayo inaenda kufanya story hii kuzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba chochote ambacho anakuwa anakifanya basi kinakuwa kinapata attention kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kuangaliwa na idadi kubwa sana ya watu ambao of course wamekuwa wakiwekwa kama ni role model kwa hawa fans ambao wao wameamua tu kuwa wanahitaji kuconsume vitu kutoka kwao ambao ni maproducer kwa namna moja nyingine. Nadhani hapo utakuwa umeniget na kunielewa kiundani zaidi nini ambacho nilikuwa nakimaanisha, nikimaanisha kwamba producer ni mtu ambaye anazalisha na hawa ndio ma-artist ambao wamekuwa wakiproduce mziki wao ambao of course sisi kama fans tumekuwa tukiconsume na kuweza kuenjoy au ule mziki ambao anaoproduce unazidi kutupa vibe ambayo inakuwa na kiutofauti zaidi. So hawa si wengine bali ni watu watatu ambao of course wamezidi kumake headline katika mitandao ya kijamii na kuzidi kublow up kwa asilimia kubwa sana, na hii issue ikiwa na muhusu Zuchu, ikiwa na muhusu Shakib na ikimuhusu Diamond Platnumz, lakini pia na Zari the Boss Lady kutoka kipande cha South Africa pale. So hawa ni macelebrity ambao kama ni familia fulani hivi afu imeweza kujigawa kwa mbili, nikimaanisha kwamba Zuchu yupo na Diamond Platnumz, lakini pia Zari the Boss Lady yupo na Shakibu katika engo ya kimapenzi au kimahusiano, wote pamoja wapo katika engo kama hizo. Lakini well good, kuna issue ambayo imeweza kutokea ambayo imekuwa ni gumzo sana, ambayo hii imeweza kumfanya Diamond Platnumz bwana kuweza kubadilika kuwa mbogo kutokana na issue hii ambayo imeweza ku rise up, kwa sababu imeweza kumfika katika koo lake na kuweza kuona kwamba hii ni issue ambayo imeweza kuvuka vile viwango ambavyo alikuwa ana expect kwamba itafikia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So issue ambayo imeweza kutokea of course imekuwa ni case study kwa watu wengi sana, lakini pia imezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu direct inamhusu huyu celebrity ambaye of course amekuwa ni moja kati ya popular in Africa na amekuwa yuko na idadi kubwa sana ya watu ambao amekuwa akifuatilia kazi zake, na hii ni kutokana na investment anaifanya, creativity ambayo anaifanya, lakini pia blessings naweza nikasema za Mungu ambazo amekuwa aziweka juu yake kwa namna moja nyingine, ndizo ambazo zinazidi kufanya pia ajikute anazidi kuexcel siku hadi siku. So sometimes sio kwa ujanja wake, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye huyu bwana amekuwa ni, mimi napenda kumuita the door opener katika mziki wa Bongo Flava, na amezidi kuaminisha pia watu kwamba lifestyle yako inaweza kachange kwa chochote ambacho unakuwa unakifanya, kwa sababu amekuwa akispeak power words ambazo zinakuwa zinawapa energy watu wengi sana kuamini katika kile kitu ambacho anakuwa anakizungumza kwa namna moja nyingine. So issue ambayo imeweza kutokea bwana ni kutokana na issue ikiwa nahusu hawa watu wawili, nikimaanisha Zuchu na Shakibu ambao of course several times bwana wamekuwa wakihusishwa kwenye engo ya kimapenzi au kimahusiano, lakini watu wengi wamekuwa wakiwa na doubt kwamba inawezekanaje Zuchu akaweza kudate na Shakibu na vitu kaa hizo, na hakuna proof yoyote ambayo ipo katikati yao. Lakini kwa hili ambalo limeweza kuhappen of course ndilo ambalo Diamond Platnumz limeweza kumnyanyua na kuweza kupata confirmation kabisa kuweza kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Shakibu, ambaye of course kumbuka Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz na Shakibu ni mpenzi wa Zari Boss Lady, kitu ambacho of course kimeanza kuzua doubt kwamba hawa watu inaonekana kuna kitu waliweza kumiss up kutoka kwa wapenzi wao hawa wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na right now akaona it's better kuweza kuunda mahusiano yao ambayo of course ndio yamezua gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii na kuzidi ku make headline kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu zimeweza kufumwa baadhi ya message katika mtandao wa WhatsApp, lakini pia na voice notes ambazo aliweza kutumia na ambazo of course dedication yake zimeweza kubase katika means ambayo ni ya kimahaba zaidi, ambayo of course inaonyesha dhahiri shahiri kwamba hawa watu wapo kwenye dimbwi la kimahusiano ambalo of course wamekuwa tena ni kwa kipindi cha muda mrefu sana. So zile rumors huenda zilizokuwa zinatokea zilikuwepo ziko right kabisa, lakini kutokana na kwamba ukuwa wakati sahihi wa kuweza kugundua kile kitu au kuweza kujua kile kitu, basi iliweza kushindikana kwa namna moja nyingine, lakini kuna jambo la ndani zaidi ambalo linahusisha hawa watu wawili.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So issue imekuwa ni case study sana na imeweza ku rise up sana katika mitandao ya kijamii kuanzia kipande cha South Africa pale of course mpaka hapa TZ, na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kusimama, naweza nikasema kidete, kuweza kuona kwamba ni nini ambacho hichi Zuchu amefikia level ya kuweza kumfanyia, kwa sababu hakuweza kuexpect kuweza kuona kwamba anaweza kafanya vitu kama hivi, kutokana na kwamba amekuwa akimzingatia kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji katika maisha yake for this time around, akimfanyia ili aweze kuwa happy, aweze kusahau stress zile ambazo zimekuwa zikimkumba kila siku za kwamba anahitaji kuweza kupata mtoto na yeye na vitu kama hizo bla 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 zinakuwa ni nyingi sana sana sana. So reason kumbe iliweza kumfanya Zuchu bwana kuweza kujikuta kwamba amecheat kutoka kwa Diamond Platnumz na kwenda kwa mpenzi wake wa Shakib, kwenda kwa Shakib ambaye ni mpenzi wa Zari the Boss Lady, ni kutokana na ule wimbo wake wa kila siku ambao amekuwa akimwimbia Diamond Platnumz kwamba anamhitaji aweze kumpatia mtoto, lakini pia kuweza kujenga naye familia na kuweza kumuoa na vitu kama hizo, na imeonekana kwamba Diamond Platnumz hana interest hiyo for this time around. So wakati yeye anaangalia anaona umri wake unazidi kwenda kwa kasi zaidi, na Diamond Platnumz amekuwa ni mvivu kutaka kumtimizia vitu kama hivi, basi imekuwa ikimpa hofu kwa asilimia kubwa sana na kujikuta kwamba bwana ameanza kutafuta means ya kutaka kulisolve ili swala, na mwisho wa siku akaweza kuona kwamba mtu ambaye anaweza kafana na kuweza kuendana basi ni Shakibu. Baada ya kuweza kumapproach Shakibu hakusita kuweza kumkubalia, kwa sababu kwa Zari the Boss Lady Shakibu inavyosemekana pia ameweza kwenda kule kwa Shakibu kwa mpenzi wake wa Zari the Boss Lady, kutokana na kwamba Zari ameweza kuwa ni mtu ambaye amefanikiwa sana, so ana maokoto mengi sana, na Shakibu alikuwa na malengo ya biashara yake iweze kuexcel kwa namna moja nyingine, so ili aweze kupata pesa nyingi sana za kufanya biashara ikabidi aweze kudate na Zari the Boss Lady ili aweze kumpoza maokoto ambayo anakuwa ni mengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ambazo of course zitaweza kusaidia wewe kuweza kujua updates za kila video ambayo tunakuwa tunaiupload, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni blow up issue ambayo of course hata kwa Zari the Boss Lady imeweza kuzua gumzo kubwa sana, kwa sababu Zari the Boss Lady ameweza kuwasha moto zaidi kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu na kuweza kutupa vijembe vizito sana kwa Zuchu, akiweza kumtishia kwa asilimia kubwa sana kwamba eneo ambalo ameingia basi ni eneo ambalo amekuwa akilipigania kwa muda mrefu sana, ni furaha yake, kwa hahitaji kuweza kuona furaha yake ikiwa inaondoka kizembe namna hiyo. Kwa atakachokifanya bwana ni jambo zito ambalo Zuchu ataweza kujutia maisha yake yote. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu New Trending for better info.